Alipoapishwa kama mwenyekiti mpya wa tume ya kupambana na ufisadi nchini, aliingia afisini mwake kwa kishindo na hata kuiga semi za mtangulizi wake Aaron Ringera katika kuashiria vita dhidi ya ufisadi.
Katika vita dhidi ya ufisadi lazima tupigane na papa na nyangumi na vidagaa.
We have investigated every form of corruption involving big, small, and what you people might call medium-sized fish.
Ni ujasiri ambao umesalia kumwandama ndani na nje ya afisi yake, kwani hata uwanjani ameonekana mwenye motisha ya kutumia mbinu zozote dhidi ya ufisadi.
If we have the oxygen of ethics, then those who are in the business of breathing the nitrogen of corruption will collapse.
Lakini licha ya ukakamavu wake, semi na mienendo yake kufikia sasa inaonekana kuoana na ile ya mtangulizi wake, kwani sawia na Ringera ametangaza kuwa iwapo tume hii haitopewa nguvu zaidi, basi jinamizi la ufisadi litasalia kuwaandama wananchi.
I hold the view that the new constitution gives us a very unique opportunity to come up with a piece of legislation that will give the so-called teeth to this organization.
Na huku akionekana kuzingirwa na faili moja baada ya nyingine za ufisadi, bila kusahau mrundiko wa kesi za tangu enzi za sakata ya Goldenberg ambazo bado zimesalia kuwa tambo kwa Wakenya. Wakenya wanasalia kujiuliza, je, ataweza kutimiza aliyowashinda watangulizi wake?
I've never been involved in a job more frustrating than being director of the Kenya Anti-Corruption Commission. But I also know nobody who will ever occupy that position after me will have it any easier.
The only thing that I fear is fear itself. I cannot afford the luxury of fear. And if God gives me health, and I believe He will, my energy will never go down.
Kwa sasa kilichosalia ni kuona iwapo atatimiza aliyoyatamka. Zubeida Koome, KTN Leo.